Muhando ninavyomjua mimi ni mtu ambaye amehangaika sana kwenye maisha yake. Pia maisha ambayo pia naye ameishi ni maisha fulani hivi ya kawaida sana. Amekulia pale mkoani Morogoro, sehemu moja inaitwa Dumila. Ni ndugu yetu, tulikuwa tunaishi naye, jirani yetu pia. Baadaye ndo akaja kuinuka sasa kwenye uimbaji. Akainuka kwenye uimbaji, akawa anatoka makanisani, anatoka, amejitoa sana, huduma yake ilikuwa kubwa, amejitoa. Kwa hiyo ndio hii kitu ambacho unaona nasema bila kujitoa huwezi. Rose akawa amejitoa kuanzia mwanzo. Kwanza ametoa nafasi yake yeye. Rose ujue ni mtu mmoja ambaye alikuwa na, yani tuseme kwamba alikuwa ni ana kipaji kikubwa sana cha uimbaji. Umeona? Alitoka alipokuwa anaishi kwenye maisha ya kawaida sana, maisha ya kimaskini sana ambayo Rose alikuwa anaishi. Umeona? Lakini kwa sababu ana kitu cha kufanya watu waishi, alitoka pale alipokuwa anaishi, akaanza kupita kwenye makanisa tofauti tofauti kwa ajili ya kufundisha kwaya, kwa kama mwalimu wa kwaya, lakini sio mwalimu wa kwaya eti amesimama na kwaya moja. Toka kanisa hili leo anaweza akakaa hapo akahudumu hapo kama mwezi, miezi miwili, akatoka hapo akaenda labda sehemu nyingine, kijiji kingine tena, yani akawa anaenda kwenye vijiji tofauti tofauti. Umeona, anafundisha hapa, anafundisha hapa, anafundisha kijiji hichi, anakaa mwezi, anafundisha hapa, anakaa mwezi. Basi anachobarikiwa ndo kila anakipata, anafanyia kitu mpaka pale alipokuja kwa kuchukuliwa na kwaya ya Kitimtim Dodoma. Umeona, alivyotoka huko ndo akaenda huko kwa Dodoma, akachukuliwa na kwaya ya Kitimtim, akawa yupo pale, akawa anahudumu pale, akawa anafundisha kwaya pale, akifundisha kwaya pale mpaka amekuja kuwa Rose Muhando kabisa. Amesimama, ametokea pale Kitimtim mpaka sasa hivi. Rose kwenye huduma sio mwenzetu, lakini ukiangalia maisha yake mpaka mama yake anafariki ilituma kama majirani pale, lakini alijitahidi kwa nafasi yake alifanya. Mpaka sasa hivi Rose tunamjua sisi sio Rose yule ambao alikuwepo. Umeona, sasa hivi ukimuuliza Musa ni nani, anaweza asijue, kwa sababu bado hata mimi mwenyewe nilikuwa bado mtoto, nilikuwa bado mdogo sana yani wakati Rose anayafanya hayo, afanya huduma hiyo zamani sana. Umeona, lakini mpaka sasa hivi tunasema kwamba tunamshukuru Mungu alipofikia. Ndio maana nasema kwamba kweli maisha ni mzunguko. Umeona, mpaka mimi kupata hilo jaribu la kuanguka, I say ilimuuma kila mtu, ilimuuma kila mtu, hasa sisi waimbaji, kwa sababu tulikuwa hatuamini anachokifanya, hatuamini Rose amekumbwa na nini. Sawa, sio kama tulitulia, tulikuwa tunaomba. Waimbaji wengi sana tulikuwa tunamuombea sana dada yetu arudi kwenye nafasi yake. Bahati nzuri Mungu alimuona sehemu, akamwambia bana Rose, hapo ulipoanguka inuka, nenda nchi fulani. Amerudi tena kwenye uimbaji lakini akiwa Kenya. Umeona, ameenda Nairobi, mchungaji mmoja pale mchukua, akainuka, akainuliwa tena. Sasa hivi Rose amerudi kwenye nafasi yake tena. Bado na sisi tunaendelea kumtegemea pia. Rose Muhando pia ni mtu ambao mimi namtegemea sana, namuelewa sana. Pili ni dada yangu, amefundisha kwaya ambayo mimi nilikuwa pia Morogoro. Ni amefundisha kwaya moja hivi inaitwa Upendo Kwaya, ipo Morogoro mkoani huko Iyogwe, kijiji ambacho mimi nilikuwa nimetoka Iyogwe. Rose amepita kule, ametufundisha sana kule, amepita kule, ameenda vijiji tofauti mpaka kuja kuhamia Dodoma. Rose ni mtu ambaye alikuwa amenibariki pia sana sana, na alipita shida fulani fulani hivi, shetani alijiinua pale, lakini namshukuru Mungu amesimama na yeye sasa hivi amerudi kwenye nafasi yake.
Tunashukuru kwamba na watu pia wajue kwamba shetani anaweza akakutingisha tingisha tu akakuacha ukaendelea na maisha yako. Namshukuru dada yangu Rose Muhando amerudi kwenye nafasi yake, sasa hivi anafanya vizuri. Kama nilivyotangulia kusema mwanzo kwamba Mungu ana makusudi na mimi, kwamba kule nilikokuwa yeye alikuwa anaona kabisa sio sehemu sahihi mimi kuwepo pale. Umeona? Ndio maana amenitoa kule ambapo nipo, amenimpeka kwenye uimbaji sana. Huku mimi nimepata kibali kikubwa na amenipa kibali kikubwa, na kuna mambo mengi sana ananionyesha huku. Kuna vitu vingi sana amenifanyia, hata vinakuwa kwa, yani vinakuwa vikubwa na kwa wepesi mzuri sana. Kabisa kabisa, kwa sababu naonaga watu wengi sana waga wanafanya sanaa ya maigizo. Baadaye unakuta wanatoka huko wanaingia kwenye, wengine wanakuwa wachungaji, umeona, wengine wanakuwa waimbaji, umeona. Kwa mfano na mzungu, si, mimi mfano, mimi mwenyewe mfano kutoka huko nikokuwa mwanzo kwenye sanaa ya uigizaji, nikatoka kwa Mungu akaja akanitoa huko akanipeleka kwenye uimbaji wa nyimbo za Injili. Vile vile nimeona kwa mtumishi wa Mungu Masanja, alikuwa kwenye, naye vile vile alikuwa anafanya sanaa za maigizo, baadaye Mungu akamtoa huko akampeleka kwenye uimbaji wa nyimbo za Injili mpaka kuwa mchungaji. Ni kitu kikubwa sana ambacho Mungu amemfanyia yeye. Vile vile Mungu kama amekifanya kwa Masanja, hawezi kukosa kulifanya kwangu. Umeona? Kwa hiyo amenifanyia vitu vikubwa kiukweli, na namshukuru pia. Kule nikokuwa hakukuwa level yangu, hakukuwa sio sehemu sahihi kuwepo kule mimi. Lakini namshukuru Mungu kama sasa hivi nipo alikoniweka ni, yani kupo safi, kupo salama, na mimi naamini hivyo. Hamna kabisa, yani kusema kwamba eti nafanya kitu fulani kwa ili niwe sehemu fulani kama wanavyofanya au upande mwingine hao. Umeona kwamba ili mtu anatoa nyimbo, anafanya kitu fulani, anafanya kitu fulani kikubwa cha ujinga, vingine vya, yani vya aibu, vya kumdhalilisha yeye mwenyewe. Unaona, anakuta baada ya wiki mbili, wiki tatu au siku wiki au siku kadhaa, siku chache baadaye shangaa anatoa nyimbo. Umeona? Kumbe kile kitu ambacho alikuwa anakifanya, lakini sasa si kwa waimbaji wa nyimbo za Injili hicho kitu hamna kabisa. Na sijawahi kuona ni kwamba kuna mtu amefanya hivi, amepata balaa hili, amefanya hivi, amefanya hivi, alafu akatoa wiki hiyo hiyo anatoa nyimbo. Kwa waimbaji wa Injili hiyo bado. Na hamna, na sitarajii kama kuna mtu atakuja kutokea, itakuja kutokea hiyo. Kwa waimbaji kuna migogoro ndiyo huaga ipo mingi sana. Lakini huwezi kukuta ni kwamba mimi naweza kumzungumzia labda Janet Mwani, mwimbaji wa nyimbo za Injili, namzungumzia kwa mtu sawa, labda nimzungumzie labda nani, Adili. Hamna hivyo vitu, hamna. Yaani kwamba mimi niweze kukuzungumzia wewe kwa mtu afu ikajulikana huko, hapana. Sisi tunachokifanya kama kweli kuna mtu amekukosea, unamuita, bwana, mimi umenifanyia hivi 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 hivi, sio vizuri. Aidha ikishindikana, unaenda kwa askofu wake, unaenda kwa mtu wake ambaye anamlea kiroho, unamueleza, basi unaitana pale, watu wanamaliza. Lakini sio kwamba bifu, yani kuna kuwa kuna ugomvi mkubwa, yani kwamba mpaka yule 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 yule. Ndio vitu ambavyo tunasema kwamba havitakiwi kwenye Injili. Kwanza mimi nawakubali sana watu ambao wananifuatilia mimi. Ni watu ambao wananifanya mimi nionekane kama Musa. Umeona? Yani siwezi kuwa Musa Lufuke, siwezi kuimba bila wao kuamini ninachokifanya. Umeona? Kwamba na ndio maana huwaga nasemaga kwamba mimi nampenda kila mtu. Nampenda kila anayenipenda. Sasa unashangaa nikiingia labda kwenye Instagram kuna watu wananifollow pale wengi, na kwa siku wanakuja watu wengi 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 wengi. Umeona? Kwa hiyo kama bado hujanifuatilia, basi jaribu kunifuatilia mimi kwenye akaunti yangu ya YouTube, andika Musa Lufuke. Instagram pia andika Musa, Facebook pia andika Musa Lufuke, hivyo hivyo utakuwa umenipata mimi moja kwa moja.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.